Hatujawahi kumfunga El Merreikh.
Hamjawahi kufunga El Merreikh. Wanasema timu dhaifu.
Unajua, ngoja, mpira inayocheza Yanga ndugu yangu ni Mamelodi Sundowns. Mamelodi mwenyewe hachezi mpira kama huu. Sema kwa sababu Yanga iko Tanzania. Sisi wa Tanzania hatupendi kukubali vitu vya kwetu. Leo hii tunavyozungumzwa hapa Rwanda, Yanga inazungumzwa kama timu unaweza kusema inatoka Europe, lakini kumbe ni timu ambayo inatoka Tanzania. Ukiangalia the way game ilivyocheza, kweli naamini El Merreikh ni timu ngumu. Ni timu kubwa sana kwa sababu si kirahisi kuweza kufungwa goli mbili na Yanga ukiwa nyumbani kwako. Alafu Yanga sio timu ya kwanza kushinda, sio mechi ya kwanza Yanga kushinda away. Ni kwamba USM Alger tulifunga kwao. Hii USM Alger watu walisema ni dhaifu. Lakini USM Alger ndio timu iliyompiga Al Ahly kwenye Super Cup ambayo imemfunga goli 1-0, imechukua ubingwa. Kwa hiyo sisi tunasema Yanga inazidi kuimarika day after day, month after month, year after year.
Wanasema timu haijacheza miezi 5.
Ni kwamba sisi hatuangalii haijacheza, sisi tunaangalia kila timu ambayo iko mbele yetu. Kwa mpira inacheza Yanga, ushindani tutaupata hatua ya nusu finali na finali. Lakini kuanzia hatua za makundi, si mtoano hizi, kila timu itapata haki yake kutoka kwa Yanga. Ni home and away. Huyu El Merreikh dozi nzito inamsubiri pale Chamazi, akitia mguu ameumia. Ukisema timu dhaifu, hii El Merreikh iwe kwa historia, iwe kwa rekodi, iwe kwa hela, kivyovyote Power Dynamos hawezi kumkuta ali nani El Merreikh. Ni timu kubwa, ni timu nzuri, lakini Yanga tunacheza mpira sio Afrika. Kama ni Afrika, upinzani, timu ambazo tunalingana mpira na kiuwezo, utaanza robo finali kwa sababu robo nusu finali, kwa sababu nusu ni wale majanti wa Afrika ambao utamkuta Al Ahly, utamkuta Mamelodi. Mpira unaocheza Mamelodi Yanga tunao. Sisi hatuogopi timu yoyote Afrika.
Yanga na Mamelodi wanacheza mpira sawa.
Yanga na Mamelodi mpira unaendeana, lakini Yanga kuna vitu amemzidi Mamelodi. Ndio maana Mamelodi anahangaika kila mwaka anakwenda Amerika anachukua wachezaji sio wapi. Sisi Yanga tunachukua hapa pa Afrika. Waarabu wote Afrika wanatuangalia sisi. Waarabu wote Afrika wanategemea kuongeza wachezaji kupitia kwetu Yanga Afrika. Yanga ni chuo cha mpira Afrika. Na tutaonyesha leo. Nimekutana na Engineer Hersi, rais wa Yanga. Ameniambia kwamba ametuambia tulikuwa watatu. Yanga hii itaendelea kuimarika kila mwaka. Kila mwaka itakuwa Yanga bora zaidi ya Yanga iliyopita. Hebu fikiria Yanga hii tu, kuna Yanga nyingine msimu unaokuja inakuja.
Wenzenu 2-2 kwa kwao.
Wamesuluhu 2-2, wamechomoa.
Zambia.
Ilikuwa 2-1.
Wamechomoa 2-2.
Hawezi wakashinda. Na hata hapa itakuja kuwa sare moja, itakuwa 3-3. Kwa hiyo sijui atapita na Simba hawezi kuingia hatua ya makundi.
Bwana Makame.
Ni timu ambayo iko yani ya kawaida lazima iruhusu goli. Every game lazima goli litikiswe. Sisi ndo wazee wa clean sheet. Leo tumeweza kushinda goli 2-0 na tunaendelea kuwatafuta, watakuja El Merreikh. Tunarudi home, tunakwenda kuchana na Mungu. Mzigo uko pale pale. Package ya CAF Champions League ni tofauti na package ya NBC Premier League. Leo haingiliani kabisa, ushindi wa leo hauingiliani na ushindi wa ligi. Na Mungu andae kikapu kikubwa 5G.
Subiri kwanza, umesema Simba haiendi hatua makundi. Hebu iweke sawa.
Simba hawezi kuingia hatua makundi, ni timu mbovu sana. Hawa Power Dynamos hawa wangecheza Power Dynamos wangecheza na Yanga. Hawa 6 kwao, 6 Chamazi. Timu mbovu kweli. Sio sare, bora sare goli 1-1 unasema bahati mbaya. Migoli miwili. Ukuta wenyewe nyanya huu. Ili ukuta nyanya ukilitofia tu linatoboka. Ili tunda gani ya matunda gani? Ukiligusa ano kuna tunda ukiligusa tu hivi sio na manini sijui. Ukilitoboa tu tofio linatoboka. Ndio hii timu. Sasa hii timu ya kutoka na 2-2. Hii Power Dynamos inacheza na Yanga hii, si inakufa kwao, inakufa goli 6 na huku goli 6.
Simba tunao msimu huu.
Simba hamna ili nyanya ili. Ndio toa rangi ya nyanya hizo. Hamna timu. Huwa sipendi kuongelea matimu ya ajabu ajabu napoongelea mpira. Kwenye mpira nitajie Yanga, nitajie El Merreikh. Timu nzuri. El Merreikh ni timu nzuri kweli kweli. Simba amecheza na timu la ajabu ajabu, Power Dynamos ina rekodi gani Afrika? Ina nini ambacho nakifanya? Lakini hao El Merreikh wametoboa pale migoli miwili. Hao nani wale Power Dynamos? Wametoboa migoli miwili. Hiyo timu ishakufa, timu imebaki jina. Hiyo timu kipindi cha corona ndio ilikuwa inaonekana timu, lakini kwa sasa hivi timu zina ushindani. Simba hawezi kumtoa El Merreikh.
Kama wakitolewa CAF tumewaomba tu kama Yanga watani wetu hawezi kutoka kirahisi. Tutaomba ipigwe mechi kati ya Al Merrikh na Simba. Atakayeshinda tunamwachia nafasi.
Shukrani.